Na mpenzi mtazamaji, hayawi hayawi huwa mambo kangaja huenda yakaja. Karibu tena kwenye kipindi zaidi ya kipindi ambayo ni Pepeta Viwanjani. Jina langu ni Kungu Mshambulizi, jezi nambari 100 mgongoni, Haron Mulati. Kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii mpenzi mtazamaji, tuko pale kwenye YouTube, tuko pale kwenye Facebook na vile vile kwenye mitandao yote ya kijamii mpenzi mtazamaji wangu. Na leo hii wanasema Waswahili wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, na leo nina mgeni studioni ambaye ukimuona kwa umbali unadhani nimemtoa kule Uingereza kwenye timu fulani kule, utakuwa unamfahamu ametoka wapi, amezaliwa wapi. Labda tu niweze kuchukua nafasi hii kuweza kumkaribisha aweze kujitambulisha, tuweze kumfahamu na kumjua ni nani huyu ambaye yupo kwenye studio zetu siku ya leo. Mgeni wetu karibu, karibu kwenye studio zetu, na labda tu kwa mtazamaji ambaye anakuona ama ambaye anakutazama kwa mara yake ya kwanza, umweleze wewe ni nani, umezaliwa wapi, umelelewa wapi, umesomea wapi, labda tu ndio tuweze kufahamu mawili matatu kutoka kwako.
Asante sana.
Kazi ni kwako.
Naam. Kwa majina naitwa Fred McGregor, wengi wananiita Bukayo Saka.
Ehe. Bukayo Saka mwenyewe.
Yeah, Bukayo Saka.
Ehe.
Nimezaliwa Nairobi, nikaenda kuishi Ushago kwa mamangu mzazi.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mamangu. So nikalelewa huko.
Naam.
Nimesomea shule fulani ya msingi Mashere, nikaenda high school.
Mashere. Kwanza ushago ni wapi?
Real Ushago, mi mzaliwa Tanzania.
Ehe.
Like sasa tukakuja kuishi Nairobi.
Aha. Mhm.
Juu sasa alikuja kujua biashara.
Naam.
Yeah.
Lakini bado ushago ni Tanzania.
Ushago ni Tanzania.
Aha.
Yeah.
Umesema jina ni nani?
Fred McGregor.
Fred McGregor.
Yeah.
Hili jina ni ngumu sana. Haya, ukazaliwa Nairobi kisha ukaenda ushago.
Yes.
Kutoka hapo?
Sa nikasomea huko ilikuwa Kakamega,
Naam.
na Khwisero.
Ehe.
Kwa hiyo najua Khwisero, alafu nikasomea high school nikaenda Khwisero Secondary mixed.
Naam. Mhm.
Yes.
Khwisero kule Kakamega bana.
Yes.
Sasa tuseme kwamba ama na wewe ni Mluya kidogo.
Kiasi najua kiasi.
Mama ni Mluya ama baba ni Mluya?
Mama ndo Mluya.
Mlipatikanaje Tanzania?
Si ile biashara tu ya Nairobi, si unajua ile.
Na kwa nini unasema ushago ni Tanzania?
Sasa unajua huko sasa ndo kwetu.
Mhm. Tanzania ndio kwenu?
Yes, like sasa Kenya Western sasa ni mjombani. Yes.
Oh. Sasa kule Khwisero ni ujombani.
Yes, mjombani sasa.
Na umelelewa umesomea huko?
Nimesomea huko lakini nimezaliwa Nairobi.
Aha.
Yes.
Nyinyi ni cool kids bana. Haya, labda kuna watu wanasema ya kwamba ndio maana nilikutafuta, niliona kwenye mitandao ya kijamii wakisema ya kwamba kuna Bukayo Saka wa Kenya. Watu wanasema unafanana na Bukayo Saka. Kweli? Wewe unaona mimi kweli?
Mi nikijiangalia ni ukweli juu mara ya kwanza nilisikia jina mtu akiniita nikakataa.
Ehe. Mhm.
Nikataa nikasema hakuna, hizo ni ujinga.
Naam.
Sasa watu kwanza kunitaita, nashangaa kwenda kwa kioo kujiangalia vizuri, kuangalia picha ya Bukayo.
Ehe.
Tunafanana hadi nikastuka mimi mwenyewe.
Uliwahi uliza mama, ukauliza mama, mama, kuna mtu unafanana naye ambaye ni Bukayo Saka.
Naam.
Alichukulia vipi?
Mamangu yani like hadi aliniambia hadi sasa ananiita hadi sasa pia ananiita Bukayo.
Naam.
Nipiga simu Bukayo kwa kuna jina langu hadi tulisahau kitambo jina langu.
Ehe.
Yes, lakini alikubali ni Bukayo.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo ya ambayo uligundua unafanana na Bukayo Saka wa Arsenal?
Niligundua 3 years ago.
Ah.
So Western watu wakaanza kuniita hivyo nikakataa.
Naam.
Sasa nikakuja Nairobi.
Mhm.
Sasa hiyo jina sika trend.
Ehe.
Yes, ika trend kweli kweli.
Na ile trend ulichukulia vipi bana? Unajua imetrend bana, labda umepata mihela.
So najua sasa ile mimi mwenyewe nilipenda kujificha sana juu unajua kuna yani like unajua saa ukienda tao ni he Bukayo rada si kama tupige picha yani ile unasumbuliwa hadi unaona.
Ehe. Ehe. Hiyo ndio swali yangu ya pili ambayo inakuja. Ushawahi kusimamishwa barabarani au mahali popote watu wakakusumbua, Bukayo Saka, hebu tuchukue selfie mahali?
Mara mingi sana, mara mingi sana, more than 200 times.
Mara mingi. Na baada ya hapo kuchukua selfie, nini ndio huwa next?
Watu niambianga hey, tupige hadi video nini, wana post unajua. So unajua kuna ile kupost, watu wanaanza kutafuta kila saa kwa simu.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Aha, lakini Bado kitu haijaanza kuingia mfukoni.
Bado kitu, lakini
Aya, kando na watu, kando na mama, familia yako, labda ujombani, kule kwa kina baba kule Tanzania, wanachukulia vipi swala hili?
Mi niko na auntie yangu anacheza, ana nini federation. So yeye uniambianga usiwahi kufa moyo, usiwahi kufa moyo kabisa. So mi yeye unipatianga morale, anaitwa Winnie Mandela.
Naam.
Ya ni mwana mpira chipavu sana.
Ehe, anajulikana kama Winnie.
Winnie Mandela.
Anachezea timu ipi?
Like alikuwa anachezea Mathare pale, like sasa akaacha, sasa yeye ana deal na federation hizi vitu za ni AFCON hapo hivi.
Naam. Ni aha. Naam, naam, naam.
Yeah.
Aha. Labda wewe ni mchezaji wa mpira ama labda unaofanana na Bukayo Saka na una uwezo wa kucheza mpira.
Ni hapo hivyo kwa uchezaji mi najiamini na najitumanga.
Ehe.
Hadi watu nikiwa kuanja tu ile warm up, Bukayo Saka, unajua manduru tu, yani hadi unaogopa kucheza mpira hivi.
Naam. Na unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza namba 7.
Ehe.
Yeah, kabisa kabisa.
Kule tu ushambulizi bwana kama Bukayo Saka mwenyewe.
Kila kitu ka Bukayo, nini dribbling, kila kitu.
Ehe, labda unacheza timu ipi hapa nchini Kenya?
Like I haven't get any team because unajua mambo ya yani ile like kujificha nini nini kukaa mbali, lakini mimi patanga time mimi huingia kiwanja kila siku. Basi unajua mwanaume niko busy kidogo. Yeah, so ile time napata kidogo na train, but sijapata team, lakini kuna New Mathare hapo hivyo tunachezananga nao.
Naam.
Yeah.
Sawa sawa. Na swali lingine ni kwamba labda wewe mwenyewe ukipewa nafasi kwenye timu yoyote ama wacha niulize swali hili, wewe ndoto yako ni kufika wapi?
Yes. Mi ndoto yangu ni kufika even one day nione tu Bukayo Saka hivi na macho nimsalimie, yeah, to chill up, yani kufika tu majuu kuona tu Bukayo Saka, that's my only
Ehe. Ehe. Hiyo ndio ndoto yako.
my ndoto kabisa.
Ehe. Labda tu ni timu gani ambayo unaunga mkono ama unashabikia kule Uingereza?
Mi kusema kweli mi si ati hata ni kando na Bukayo, mi mtu wa Arsenali, damu yetu yote ni Arsenali isipokuwa my aunt Winnie Mandela.
Eh, eh. Ndio mwana Manchester.
Mwana Manchester hapo.
Na nimejua vipi? Winnie Mandela.
So hapo tunalitananga litananga, so tunabishana kwa kiasi kiasi huyo mara lakini
Ehe. Ulianza kushabikia Arsenal mwaka gani?
mimi hata sikumbuki juu mimi nilikuwa mdogo tu nikisikia tu jina Arsenal kwa familia nini napata tu nikaipenda kabisa damu yangu yote.
Haya sawa. Fred, labda tu wacha nikuite Bukayo Saka bwana kwa sababu umezoea hiyo.
Yes.
Labda umebadilisha jina kwa ID ni Bukayo Saka?
Hapana, like sasa ile training form ni ya Bukayo Saka ama BSG, yani Bukayo Saka Junior.
Eh, eh. Oh.
Yes.
Labda tu ni mchezaji gani, mchezaji yupi hapo Arsenal ambaye anakuvutia sana?
Mi wanga nikiwatch mpira watu wawili wanga wanivutia sana.
Naam.
Odegaard, Martin na Bukayo Saka, hapo hivyo combination hiyo ni bomba kabisa.
Ehe.
Yes.
Labda tu ukipewa nafasi ucheze katika timu ya Arsenal, ungependa upewe nafasi ya mchezaji yupi?
Saka, Saka hapa.
Sasa unataka kutoa Saka kwenye wewe ukuje pale, unadhani unaweza?
Yes, mimi najiamini. Ile kila kitu Saka anafanya mimi naweza kafanya, tu hapo tunaweza kaishinda.
Ehe.
Dribbling skills niko nazo zote.
Ehe. Na labda tu swali lingine kabla sijamalizia malizia kwa sababu naona muda wangu unakimbia sana. Kama ungepata nafasi uonane na Saka uso kwa macho, umepatana hivi na Bukayo Saka mwenyewe, ungemwambia nini?
Mi kwa kweli mi niko mambo mingi sana kwa Bukayo Saka. Ya kwanza like namcongratulate sana, nam big up. Yani like yeye ni celeb wangu tu kabisa kabisa.
Ehe. Labda yeye ndio mentor wako.
Yeye ndo mentor wangu. Hadi nikaa kwa simu, kwa TV nini nini, Bukayo Saka skills nini nini pale hivyo.
Ehe. Haya, labda tu mbali na mpira unajishughulisha na kipi hapa nchini Kenya bana? Umesema wewe ni wewe kwenu kule ushagoni Tanzania bana. Hapa nchini Kenya kando na mpira umesema kwamba hujapata klabu ambayo sasa hivi unacheza vizuri. Unafanya nini ili kukimu maisha yako?
Mi Nakuwaga shughuli mbili tatu, lakini most nafanyanga pranks. Yeah, kuprank watu, but sijapata ile stand firm, but ndo nimeanza juzi, ndo tumeona pia nifanye pia maybe I can pull me up. Yes.
Unajihisi vipi kuwa na sura ya mtu maarufu bana? Kuna faida au changamoto? Kwa sababu watu wanasema unafanana na Bukayo Saka na labda una gari bana, unatembea na mguu. Changamoto ni zipi?
Unajua kwa mara mingi changamoto inakuanga moja. Unajua kila saa unajua kuna watu wanakusema, unajua ukienda kucheza ball, so pale hivyo mpira ikutoke tu kidogo, unajua watu wanaanza matusi pale hivyo kwa nje. Hiyo inakuwa changamoto ya kwanza kubwa sana. Unajua?
Kweli, kweli.
So mpaka kama umejua hiyo jina mpaka uprove watu wrong, so you don't need to miss even a pass kabisa kabisa. Na utamu wake unajulikana haraka sana.
Naam.
Kabisa. Yes. Na hiyo jina unajua ni ya superstar, so unajifeel wewe ni superstar. Kabisa.
Sasa changamoto bana.
Changamoto inakuanga moja. Hiyo tu ya ball, like unatusiwa, ukosa kufanya kitu poa, unajua, alafu watu wanakupatia huko nje uoga kabisa kabisa, alafu unajua unacheza kwa wing. So pale uko karibu na watu sasa kabisa.
Wanatarajia ufunge mabao.
Wanatarajia na wewe umeshindwa. Mpira imekataa, imekataa.
Mpira umekataa.
Kabisa.
Wanatarajia ukipewa ball watu wanalia Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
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 Mambo yanaenda mrama bana.
Drama kabisa.
Hiyo ndio challenge kubwa zaidi.
Kubwa.
Hauna challenge ya fedha bana. Wewe ni kama kuna kitu mfukoni.
Ah. Hapana.
Haya, una labda tu kama tungekupeleka kule London leo hii ukutane na Bukayo Saka. Swali la kwanza tu unaweza kumuuliza nini? Swali la kwanza umekutana hivi na Bukayo Saka. Swali la kwanza wewe kumuuliza inaweza kuwa swali ipi?
Kanaweza kanichukua kishi tu like kaka brother hiyo. Kama anaweza kanisaidia ni pull up kabisa.
Labda tu tungefanya sasa uko kwenye bench, tufanye hivi, assume uko kwenye bench ya Arsenal. Na kocha anakuita uingie kwenye mchezo sasa. Ungefanya nini dakika 5 za mwisho kwenye mchezo? Manchester wacheza na Arsenal wako Emirates. Ungefanya nini wewe?
Sasa dakika za mwisho za kumalizia.
Mwisho za 5 za mwisho.
Mimi hapo kusema kweli determine the seme like the nini game vile iko unajua. But sasa mimi dakika mwisho mimi ni kutaka kuscore jina iinuke. Scoring what I need. Kabisa.
Aya, swali la mwisho tu kwa jina tu, ukipewa jina la Saka wa Kenya. Utalikubali ama unapendekeza liwe lingine? Saka, Bukayo Saka wa Kenya. Ama unajiita vipi?
Mi kwa kweli najiita Bukayo Saka BSG. Bukayo Saka Junior.
Saka Junior.
Yeah, but sasa hii Saka ya Kenya ndio imeanza. Mi nimejipatia ni hii. But sasa watu wanaita Saka wa Kenya. Hiyo ni kweli kabisa.
Sasa unachukulia vipi? Ama ungependa uitwe Saka wa Tanzania?
Ah, Saka wa Kenya.
Saka wa Kenya.
Yeah, huku ndo kwetu sasa, mimi nimelelewa huku, najua huku Tanzania mambo yao niliacha huko kitambo kabisa.
Sasa wewe kila kitu ni Kenya.
Mimi ni mzaliwa wa Kenya. Yeah.
Umeoa?
Sijaoa.
Ah, ungali soko?
Ningali soko.
Labda kuna mwanadada hapo nje anakumezea mate anasema ningependa kuwa na Bukayo Saka. Labda una mpenzi? Ah, hauna mpenzi.
Mpenzi maybe rafiki tu wa kike, lakini mpenzi hapana.
Hauna. Si ni mpenzi jamani.
Ah, huyu ni rafiki wa kike. Ule anasaidiana shida mbili tatu, lakini mpenzi hapana.
Ah, hauna mpenzi.
Yeah.
Ah, mpenzi mtazamaji amesema hana mpenzi. Ona nimechoma sasa. Utatoka hapo bado uachwe. Utaachwa. Utaachwa uanze kulia. Hey, jamani mambo yamekwenda vipi? Ah, labda tu kwa jambo la mwisho, yule kijana ambaye anakutazama sasa hivi bana. Labda ni mchezaji pia yeye wa mpira, ungependa kumwambia nini? Ushauri wako tu kwa yule kijana.
Like once you're a footballer, you don't give up. When you can footballer ng'ang'ana.
Naam.
Yeah, me be honest, I've tried my best, but sijafika pale penye nalenga bado, lakini niko na imani nitafika. So once you're a footballer, so I give up.
Naam.
Give up. Ng'ang'ana tu. Itajipa siku moja.
Ehe, labda tu kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi? Nambari yako ya simu, labda kuna kocha hapo nje anakutazama, anataka aweze kutumia huduma zako kuweza kwenye uweze kucheza kwenye timu yake.
Naam.
Labda tu kwa nambari ya simu na mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Kwa mitandao za jamii napatikana kama BSG, Bukayo Saka Junior.
Naam.
Na pale Instagram, TikTok, Facebook, kila mahali BSG.
Naam.
Yeah.
Aha, na labda nambari yako ya simu labda mtu kukupata.
Nambari yangu ya simu inakuanga 07 50 07 50, wait a minute, 07 52 06 84 96.
0752 06 84 96. Nambari iko safi?
Yeah, iko safi.
0752 06 84 9 6.
Yeah, so hiyo ni ya WhatsApp.
Naam.
Saa yangu unaweza kanipata kwa simu 07 58 05 63 54. Hiyo unaweza kanipata kwa simu. Hiyo ni WhatsApp.
Nambari ya kupiga simu ni 0758 05 63 54, 0758 05 63 54. Hiyo ni nambari ya kupiga simu ukitaka kuzungumza naye Bukayo Saka wa Kenya. Utakuwa unampata kwa nambari hizo mpenzi mtazamaji, na vile vile kwenye mitandao ya kijamii ni Bukayo Saka Junior ambaye anapatikana kwenye Facebook na vile vile Instagram na Twitter na vile vile kwenye mtandao wa TikTok ni Bukayo Saka Junior, mpenzi mtazamaji, ambao utakuwa unazungumza naye iwapo wewe ni coach mahali, iwapo wewe ni captain mahali, ungependa huduma zake ya kuchezea kwenye timu yako. Unajua muonekano wake tu kwenye timu basi inaipatia timu yako maarufu. Na labda tu niweze kukomea hapa kwa sasa. Bukayo Saka Junior, na kukaribisha tena kwenye kipindi hiki siku nyingine ukijisikia tu kuje kwenye mawasiliano hapa, kwenye mahojiano mawili matatu, tunakukaribisha. Swali ya mwisho tu kabla sijafunga kipindi. Hapa nchini Kenya CHAN inaanza.
Yeah.
Unashabikia timu gani?
Ni jezi ndio hiyo.
Harambee Stars.
Nishamaliza.
Wataweza kufika fainali?
Yeah, Harambee Stars wataweza.
Tuna Morocco, tuna DR Congo, tuna Senegali.
Timu inaweza kutusumbua sana ni Morocco. But tunafika, tuko na imani tunafika.
Naam. Haya, hiyo ni kauli yake ambayo anasema tutafika. Ana imani Harambee Stars watafanya kweli. Kesho wanalimana dimbani ugani Kasarani dhidi ya DR Congo, mechi ya kwanza ya ufunguzi hapa nchini Kenya. Kumbuka leo hii kuna mechi ambayo imeweza kufungua kule Tanzania ambao wanalimana dhidi ya Burkina Faso. Na kesho itakuwa njia zote zitakuwa zinaelekea kule Kasarani ugani ambapo kutakuwa kumechimbika. Harambee Stars watakuwa wanaonana ana kwa ana dhidi ya DR Congo. Na amesema kwamba yuko nyuma ya Harambee Stars. Ukimwona amevalia jezi ya Harambee Stars, hii ni ishara tosha ya kwamba yeye ni mzalendo wa taifa la Kenya. Sina lingine la ziada ila ni kuhitimisha mahojiano ya siku ya leo na Bukayo Saka Junior wa Kenya. Jina langu ni Kiungo Mshambulizi, jezi nambari 100 mgongoni, Haron Mulati. Bye bye.